Nijitambulishe Yeremia Ebeneza Mwaigaga kama alivyonitambulisha mtumishi wa Mungu Mathias Njibara. Lakini kabla ya yote tuombe. Mungu wetu mwenye enzi yote, mwenye utukufu na heshima, ni wewe peke yako unayestahili kuabudiwa, mfalme mwema. Sante Simba kabila la Yuda kwa jinsi ambavyo Baba umetupa kibali cha kufika katikati ya Tunduma FM mahali hapa Tunduma. Baba, nakuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umelikusudia kanisa lako wanaokusikiliza. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Bwana wa majeshi mtakatifu, wewe uliye Jehova, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru ndugu ambaye wewe mtazamaji wa Ebeneza TV, lakini msikilizaji wa Tunduma FM, niko kwenye madhabahu hii ili tuweze kupeana machache kwa jinsi ambavyo unahitaji kujua. Lakini kabla ya yote, ninataka kutangulia kueleza zaidi juu ya yale baadhi ya mafundisho ambayo tumefundisha hapa Tunduma FM. Ndiyo ambayo nataka tuyapitie, alafu ndipo nitakuwa nafafanua kwa ufupi, lakini pia utafika muda tutakuwa na neno la Mungu kwa ufupi, alafu tutakuruhusu kuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo masomo yetu tumepita na masomo mengi ambayo ninavyosema siku zote kwamba tunapita na masomo ya aina mbalimbali, kwa sababu hatuwezi kwenda na masomo ya mfumo mmoja. Tunavyokuwa live kwenye Ebeneza TV, lakini tunakuwa live na kwenye Radio Tunduma FM. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho tumefundisha masomo mengi ambayo nimechukua baadhi ya masomo machache ili wasikilizaji wangu wa Tunduma FM waweze, kama kuna maswali, kama kuna message, vyovyote ambavyo unaweza, kama unaweza ukapiga, vyovyote ambavyo unaweza ukauliza, tutakujibu. Kwa nini? Kwa sababu tuko tayari, kwa sababu leo tunataka tutumie muda mwingi kuliko muda tunaotumia siku zingine. Masomo yetu tulianza na masomo mbalimbali ambayo tulianza nayo hasa kwenye madhabahu hii ya Tunduma FM. Somo ambalo tulianza nalo, labda kabla sijasema au sijasoma, nitakuwa nasoma kichwa cha somo, ndicho nitakuwa naeleza kidogo, alafu nikishaeleza nitakuwa na hama sehemu nyingine. Kwa hiyo kabla ya yoyote nikutajia namba ya simu 0753 697 281, 0753 697 281. Neno la Mungu nilikuwa na vichwa mbalimbali ambavyo vimepita hasa kwenye masomo yetu. Baadhi nimeandaa tu kama vichwa 13. Kwa hiyo nitakavyokuwa ninasema ndipo ambapo nitakuwa naeleza kwa ufupi ili ikupe matokeo ya jinsi ambavyo unaweza ukauliza alafu ukapewa majibu. Somo la kwanza ambalo tulianza nalo mahali hapa nisingeweza kulisahau. Hilo ndilo la kwanza ambalo nalitaja, ilikuwa ni hivi: miungu inavyoweza kuathiri maisha ya watu. Miungu inavyoweza kuathiri maisha ya watu. Kati ya kazi ngumu au kati ya utumishi mgumu ambao unawaathiri watu wengi kwenye utumishi wao, lakini pia kwenye maisha yao ya kimwili, lakini pia hata ya kiroho, ni miungu. Kwa sababu miungu ina kazi ya kufuata vile ambavyo imeagizwa. Kwa hiyo Kati ya kitu ambacho ukikidhibiti kwamba hakiwezi kukuletea shida ni sehemu ya miungu, kwa sababu miungu inawakilisha ufalme wa adui. Ndio maana unaweza ukaona mtu yuko kwenye utumishi wake ameokoka au anasali, lakini miungu haimwachi. Kwa hiyo miungu unajishangaa, ina maana maisha wanaoishi watu wengine ndio na wewe unaishi. Kwa nini? Kwa sababu miungu jinsi ambavyo imeathiri, jinsi ambavyo imedhibiti maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama imedhibiti maisha yako ni kwamba huwezi kuchomoka. Kwa hiyo dawa yake, ambapo nilifundisha dawa yake iko ni kwenye uokovu, kwa sababu bila kuokoka miungu lazima ikutese, kwa sababu mpaka inaingilia kati kiasi kwamba wewe ambaye saa nyingine unasema umeokoka, inaingilia kati, unajishangaa yenyewe ndiyo inayoendesha maisha yako. Kwa hiyo ni vita ambavyo ni hatari sana, hasa kwa kanisa, lakini hasa kwa wewe unayesema umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini somo la pili ambalo lilikuwa inahusu namna ya kuwa tajiri, lazima upate watu sahihi. Hakuna kitu ambacho kinalitesa kanisa, na kanisa likifikiri kwamba kuwa tajiri lazima utakuwa ni sio sahihi kuwa tajiri. Lakini tukisoma kwenye Mithali 8 ile 18 inasema utajiri na heshima ziko kwangu, tena utajiri udumuo pia. Ndivyo inavyoeleza mambo ya Mithali. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho watu wengi wamepigwa chenga na wanajua kwamba utajiri sio sehemu ya mtu aliyeokoka, ni kwenye sehemu hii. Lakini sehemu hii ina bii yake kwamba hakuna kitu ambacho ukikosea kuwa na watu sahihi ambao wanaweza katengeneza utajiri. Kwa hiyo ukikosa hao watu sahihi ambao wanaweza kukutengenezea utajiri, ina maana huwezi kuwapata. Kwa sababu kati ya kitu ambacho adui anawinda kwa mtu uliye mtumishi wa Mungu ni kuharibu ili usijue watu sahihi ambao wanaweza wakakutengenezea kuwa tajiri. Siku moja nimefundisha somo humu ndani. Wakati nimefundisha hili somo, kitu kilichotokea, nimemaliza somo, ninatokea kulingana na mazingira ambayo nimekuambia watu sahihi ambao unahitaji kuwa tajiri. Kwa hiyo usipowakuta hao watu sahihi, lazima utakwama. Kwa nini? Kwa sababu wale watu shetani anachokifanya ni kuwaficha au ni kuwatoa ili usiwapate watu sahihi. Kwa sababu usipowapata watu sahihi, ina maana huwezi kupata utajiri, kwa sababu Mungu anatumia watu. Wakati anatumia watu, kama hujapata hao watu sahihi, si kila mtu. Kwa hiyo kama si kila mtu, kwa hiyo Mungu anatumia watu. Kama anatumia watu sahihi, sasa huwezi kuwapata watu sahihi, ina maana huwezi kuwa tajiri. Kwa hiyo kama huwezi kuwa tajiri, ndio maana unakuta watu wanajikatalia kwamba ukiwa umeokoka huwezi kuwa tajiri. Si kweli, kwa sababu kati ya kitu ambacho Biblia imesisitiza ni utajiri udumuo. Mithali 18 ule mstari, Mithali 8 ule mstari wa 18 inasema ni utajiri udumuo uko kwangu. Kwa hiyo kama Mungu anasema utajiri udumuo uko kwangu, alafu unakataa, ni kwamba unafukia ile mistari ambayo inalinda kwamba uwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unazuia, ina maana utajiri hauwezi kutokea, kwa sababu tayari umekataa ile mistari ya Biblia. Umekataa yale maamuzi ya Mungu ambaye anatupa ili tuwe matajiri.
Na siku moja nimefundisha hili somo, ninatoka hapa, ninavyotoka tayari nikawa nimeandikiwa na mtu, napigiwa simu na mtu asubuhi, nimefundisha usiku, napigiwa na mtu asubuhi kwamba ndio hao wanaokuambia watu sahihi ambao wanaweza kukupa utajiri. Nakuta mtu ananipigia simu anasema, yani we kimbieni, ina maana kuna hela ziko, hela nyingi, milioni kama 10 na ni nini. Nilikuwa nafundisha juu ya kuwa na watu sahihi, alafu najishangaa mtu anasema nenda kapokee hela ziko milioni 19 kama na laki 5. Kwa hiyo huwezi kusema eti hutaki utajiri, huwezi kusema siwezi kuwa tajiri, kwa sababu Mungu anaangalia vile ambavyo unavyofikiri na unavyowaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia kwa Ibrahim, ukiangalia kwa watu wote, na maana ina upana wake. Kwa hiyo kama huwezi kufunguka, ina maana kweli huwezi kuwa tajiri, kwa sababu utajiri una vigezo na vigezo na masharti kuzingatiwa. Lakini masharti ya Mungu ni kwamba kuwa mnyenyekevu na elewa jinsi ambavyo Mungu anavyotaka ufanye, usianze kwenda vile ambavyo hataki ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hilo ni namba 2. Lakini namba 3 ilikuwa ni fungu la 10 na kazi yake kibibilia. Fungu la 10 na kazi yake kibibilia. Hakuna kesi ngumu ambayo ipo kwa mwanadamu sawa na fungu la 10. Fungu la 10 lina kazi kubwa sana. Watu wengi wanashindwa kulielewa au kutofautisha kati ya fungu la 10 na malimbuko. Na malimbuko nitakuja huko mbele, kuna eneo na lingine linalohusu malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fungu la 10, kama huwezi kutoa fungu la 10, wengine Biblia inatumia zaka, lakini ni fungu la 10, yaani yale mapato ambayo umepata faida kwenye fungu la 10. Fungu la 10 sio lako, na fungu la 10 si la kubembeleza kwamba labda nifanye hivi nifanye hivi. Fungu la 10 halina cha kusema, unaweza ukafikiria, unaweza ukafanya, kwa sababu fungu la 10 ni kitu ambacho unahitaji kwenda kukitolea, kwa sababu kazi yake ni kukupanua mawazo, ni kukupanua mawazo ili uweze kufikiri zaidi ya ule mradi uliokuingizia hizo faida. Ndiyo kazi ya fungu la 10. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ndo kazi yake, alafu huwezi kutoa fungu la 10, ina maana ujue matokeo yake unapishana, lazima upishane na hiki ambacho nimetoka nacho juu, namna ya kuwa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu fungu la 10 lina kazi kubwa kibibilia, lina kazi kubwa hasa kwenye maisha ya watu. Lakini unaona kwa Melkisedeki jinsi ambavyo Ibrahim alitoa fungu la 10, jinsi ambavyo Ibrahim alibarikiwa mpaka sasa. Na hilo fungu la 10, kama huwezi kutoa fungu la 10, ina maana wewe kazi yako usijaribu kulaumu, kwa sababu mawazo yako hawezi kupanuka. Kwa hiyo au nikwambie, fungu la 10 linakupanua mawazo, linakupanua kufikiri, linakupanua vile ambavyo unahitaji kufikiri, ambavyo upate kile ambacho kinaweza kukuingizia tena zile faida zaidi na zaidi. Ndo kazi ya fungu la 10. Kwa hiyo kama huwezi kutoa fungu la 10, ina maana ujue unapishana na utajiri. Lakini usifikiri labda unaikomesha madhabahu au unamkomesha mchungaji au unakomesha kule ambako unatakiwa upeleke fungu la 10. Hapana, unakuwa unajikomesha wewe, kwa sababu fungu la 10 ndio kazi yake inayofanya kukupanua mawazo ili uweze kufanya kitu ambacho kinakuletea matokeo chanya au matokeo mazuri hasa kwenye utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema ninaenda taratibu, lakini nakuja Somo lingine ambalo kichwa chake kiliitwa majina na maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho kinachotesa watu kama majina. Jina linabeba kitu nyuma. Nilieleza siku ile juu ya habari ya baadhi ya majina kwa sababu Nabali alikuwa jina lake lilikuwa limebeba upumbavu. Kwa hiyo unakuta Nabali jinsi ambavyo jina lake lilikuwa limebeba upumbavu. Kwa hiyo jina, unaweza ukawa na jina, na ndio maana mtu yoyote anafuata jina ambalo amepewa. Watu wengi sana. Kama huyu mwenye jina ana tabia ya uzinzi, umempa naye mtoto jina la uzinzi la yule mwenye ambaye ni mzinzi, naye atakuwa na tabia hiyo. Kwa hiyo majina yana nguvu sana. Kwa nini? Kwa sababu yanafuatilia. Kwa hiyo ukikomboka kwenye majina, ina maana umekomboka kitu kikubwa sana. Nikakwambia juu ya jina la Yusufu, jinsi ambavyo Yusufu ndiye aliyekuwa kuomba mwili wa Bwana Yesu, lakini Yusufu huyo ndiye aliyekuwa tajiri, Yusufu huyo ndiye aliyekuwa waziri mkuu. Nilikuelekeza mazingira hayo. Kwa hiyo ukikosea kwenye jina, umekosea kitu kikubwa sana, kwa sababu jina lina miungu. Jina linafuata vile ambavyo lilivyo jina. Na ndio maana nikawaelekeza watu wengi, nilipata simu nyingi za watu, lakini nikawaambia na ninakwambia katika jina la Yesu, kwa sababu ukikuta hilo jina liko hivyo, kwa hiyo lazima ujue matokeo ya kulibadilisha hilo jina, kwa sababu la si hivyo litolee sadaka. Ukishalitolea sadaka litakuletea matokeo ambayo miungu inayolifuatilia lile jina haliwezi kukufuatilia. Kwa nini? Kwa sababu jina lina nguvu sana. Ukipewa jina, vile lile madhabahu ya yule mwenye jina yanakufuata. Kwa hiyo ni vita ambavyo unahitaji kuwa makini sana, hasa kwenye habari ya majina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naingia swali lingine, nani nyingine, kichwa kingine kilikuwa kinahusu kazi ya malimbuko kibibilia. Kati ya kitu ambacho ni shida sana ni kwenye malimbuko, kwa sababu malimbuko, kazi ya malimbuko kibibilia au kazi ya malimbuko kwa uliye mwana wa Mungu ni kulinda. Kwa hiyo kama ni kulinda, lazima ucheki mazingira jinsi ambavyo ukitoa malimbuko kwenye uwanja wako ambao umenunua, lazima utolee malimbuko. Kwa nini? Kwa sababu usipoutolea malimbuko, ina maana ule uwanja unakuwa unamilikiwa na mtu mwingine ambaye saa nyingine ni miungu mingine iko inamiliki ule uwanja au nyumba. Na ndio maana sisi hatupatagi shida, kwa sababu tukipata ni duka au chumba cha duka au nyumba yoyote au nyumba ambayo tunanunua, lazima tukaitolee malimbuko, kwa sababu ina maana Mungu ndiye anayeingilia kati badala ya yale ambacho alikuwa analinda mwingine. Kwa hiyo tunabadilisha hati. Kwa lazima ubadilishe hati, na ndio maana tukiwa na ofisi zetu zote, labda nyumba zetu zote, lazima tuzitolee malimbuko. Kwa nini? Kwa sababu usipotoa malimbuko, ina maana, ndio maana unakuta watu wanaingia hasara, unakuta chuma ulete, majini yanaanza, unakuta kazi haieleweki, au mtu amekaa ndani alafu ni kama sio mwake. Kwa nini? Kwa sababu malimbuko yana kazi ya kulinda, yaani kwamba yule mwingine aliyekuwa analinda, sasa badala ya huyu Mungu ninabadilisha hii hati, ninaingia mimi. Ndiyo kazi ya malimbuko. Kwa hiyo kama huwezi kutoa malimbuko, ndio maana unaweza kuona maisha yako unateseka. Kwa nini? Kwa sababu malimbuko yana maana kubwa sana, kwa sababu kazi yake ni ulinzi. Kwa hiyo kama huwezi kuwa na ulinzi, Na ndio maana unaweza ukaona umehamia kwenye mtaa, wengine wanaweza wakawa wanateseka, lakini wewe kulingana na mazingira au matokeo ya vile ulipo hapo yanakupa matokeo mazuri sana, kwa sababu tu ya vile ambavyo umetolea malimbuko. Kwa hiyo sisi kila eneo, kila nyumba tukinunua, kila sehemu, siwezi kufundisha haya wakati mimi siyatendei haki, kwa sababu ninatendea haki, ninasema kile ambacho ninakiishi, kwa sababu nikikufundisha ambacho sikiishi sitakutendea, sitakufanyia vizuri, kwa sababu utajishangaa ni mambo mageni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukae ukijua mazingira jinsi yalivyo. Lakini pia tunaingia jina nani nyingine ni nilifundisha mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jina ambalo tulimepewa kama jina la Yesu. Jina la Yesu ndilo lenye mamlaka ya kuokoa na kuponya. Kwa hiyo kama ndio jina lenye kuokoa na kuponya, kwa hiyo hapa duniani hakuna jina lingine lenye mamlaka kama jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanauliza namna gani? Kwa sababu jina la Yesu ni jina ambalo la kupewa, ni jina ambalo alipewa na Mungu, alipewa na baba yake. Kwa hiyo ndo maana ukikemea mapepo, ukikemea nguvu za giza kwa jina la Mungu, unajishangaa hakuna kinachotokea. Lakini tumepewa jina moja lenye kuokoa na lenye kuponya, ni jina la Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu si jina lake, lakini ni jina ambalo alipewa. Kwa hiyo lina mamlaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama lina mamlaka yote, lazima ujue na ujue jinsi ambavyo jina la Yesu lilivyo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lingine la saba ni mafanikio katika ulimwengu wa roho na kimwili. Mwingine anaweza kakaa kaona kama ni jambo la kawaida, labda kufanikiwa tu kwenye roho, lakini kimwili hakuna mafanikio. Na imewatokea watu wengi, na wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV kwenye YouTube, hakuna kesi ngumu ambayo ikabeba kitu kimoja. Na ndio maana Petro alimuuliza Yesu akasema, tumekufuata wewe. Alikuwa na maana kubwa sana wakati anasema tumekufuata wewe ili tupate nini? Wakati anamuuliza kwamba tutapata nini kwako, Yesu alijibu maswali dabo, maswali mawili. Alisema cha kwanza uzima wa milele, afa akasema na cha pili duniani mara 100. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama duniani alisema mara 100, mwingine anakataa, anaona kwamba hawezi kupata akifanikiwa rohoni, lakini mwilini anaona ni kama ni kwa watu wengine. Nimekukatalia na ndio maana ninakukatalia. Ninakuletea elimu hii, mimi ni mwalimu, ili kukufundisha, ili uweze kujua vitu ambavyo unaweza ukaonewa, lakini si kawaida yako kuonewa. Na kwa sababu shetani anachochukua, anachukulia vile ambavyo ulivyojichukulia wewe, kwa sababu hana vitu vingine, lazima apitie vile ambavyo unavyofikiri, ndivyo ambavyo anakujaza. Kwa hiyo akisha kujaza, ina maana huwezi kutoka kama huamini kwamba huwezi kufanikiwa hapa duniani. Kwa sababu kama huwezi kufanikiwa hapa duniani, huwezi kuwa na nyumba nzuri, huwezi kuwa na magari ya kutembelea, Kama huwezi kuwa na fedha, kama huwezi kuwa na maisha mazuri, ina maana si mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kuona wewe ukiishi maisha mazuri. Ndio maana tunaikuta huko mbele, na ndio maana nasema mpenzi, ninaomba ufanikiwe, kwenye waraka wa 3 wa Yohana yule mstari wa 2. Mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote, kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa nini? Kwa sababu kufanikiwa ina maana ni mpango wa Mungu ndiyo ambao ametuwekea. Kwa hiyo ndani yako kama adui shetani ameweka fikra kwamba huwezi kufanikiwa, ina maana ni mawazo ambayo anakupofusha ili usiweze kufikia lile lengo la Mungu. Kwa sababu mpaka niko studio za Tunduma FM, kinachotumika si tu kukuletea haya mafundisho, lakini kinachotumika ni fedha. Inachotumika kwangu mimi ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisingefanikiwa, ina maana usingepata haya mafundisho. Na ndo maana huwezi kukubali tu kwamba hivyo jinsi ulivyo basi iwe ni hivyo hivyo ndivyo ulivyoandikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko mbele kuna neno ambalo litakuwepo kwa ufupi ili ujue, lakini nilikuwa najaribu kukuchambulia vile ambavyo ni haki yako wewe kufanikiwa katika ulimwengu wa roho mpaka ulimwengu wa mwili. Kwa sababu tunaanza kufanikiwa rohoni, ndipo inaanza kujidhihirisha mwilini. Lakini kichwa kingine cha somo kilikuwa kinaitwa Mungu, jinsi Mungu alivyoangamiza Sodoma na Gomora. Na nikaeleza juu ya jinsi ambavyo Mungu alivyowatuma wale malaika wawili na Bwana akiwa katikati yao, akiwa Yesu katikati yao. Kitu kilichotokea ni kwamba wakati zile dhambi zimezidi kule ambazo zilikuwa ni ovyo, Mungu akaamua kutuma ili aangamize, lakini akakutana na Ibrahim ili aokoe watu ambao. Nini kilichotokea? Kwa sababu kilichotokea ni hiki ambacho si chema, ambacho watu walianza kufanya nasa ambazo saizi kwenye dunia unasikia mambo ya ushoga, unasikia mambo ya uzinifu ambayo si mazuri. Kwa nikapita kwenye vifungu ambavyo vinaeleza juu ya habari jinsi ambavyo ipo, nikaeleza vyema, lakini unahitaji na maana kujua kwamba ukiyaona haya ina maana ujue mwana wa Adamu yuko malangoni. Kwa hiyo chukua hatua ambayo unahitaji na maana kusimama ili Mungu aweze kujidhihirisha kwako. Kwa nini? Kwa sababu ukiona haya yanatokea ya uharibifu ambayo Mungu aliona kule mbinguni kumechafuka huku chini, akaamua kuchoma. Sasa Mungu akupe neema namna ambavyo unahitaji kuomba we mwombaji, unahitaji kuona jinsi ambavyo unahitaji kuishi hasa katika kumtegemea Mungu. Lakini kichwa kingine itwa msamaha. Msamaha, namna ya kulinda utumishi wako, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo Yesu ameachilia katikati ya kwenye sala ya Bwana. Anasema Bwana Yesu, Baba yetu liye mbinguni. Maana ile ni sala ambayo wanafunzi walikuwa naomba wafundishwe ili waweze wafundishwe kuomba. Kati ya kitu ambacho alisema, msamehe wadeni wetu kama vile unavyosamehe wengine. Kwa hiyo msamaha usipokuwepo kwako kuwasamehe watu, ina maana ni kwamba Mungu, Yesu alieleza kwamba na yeye Baba wa mbinguni hawezi kukusamehe. Kwa nini? Kwa sababu msamaha ni kitu muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu ukikosa msamaha ina maana umekosa kitu kikubwa sana, kwa sababu ile tu kwamba mnakosana na watu Haikusaidii. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema usipowasamehe na yeye hawezi kukusamehe dhambi yako, na wewe hawezi kukusamehe. Kwa hiyo kama hawezi kukusamehe, lazima ucheki namna ambavyo unahitaji kusamehe wale ambao unaozi. Hasa nazungumza kwa wewe unayetaka kwenda mbinguni, lakini kwa wewe uliyeahirisha kwenda mbinguni, hata usipowasamehe wewe huna hasara yoyote. Kwa hiyo lazima ukae ukijua matokeo ya msamaha ulivyo na nguvu, hasa kibibilia. Lakini kifungu kingine ilikuwa kazi ya huduma tano zinazofanya kazi kibibilia. Watu wengi kwenye huduma tano ni kwamba hizo zote zinakamilisha mwili wa Kristo. Kwa hiyo ili kujenga mwili wa Kristo, na nikaeleza juu ya habari ya hizo kazi jinsi zilivyo, na nikasema hakuna kwenye Biblia, hakuna iliyoandika kwamba hii ni kubwa kuliko nyingine, na ndivyo ilivyo. Kinachobaki ni namna ambavyo mwinjilisti inahitaji kumheshimu mchungaji, mchungaji unahitaji kumheshimu nabii, nabii unahitaji kumheshimu mtume, mtume unahitaji kumheshimu mwalimu. Hizo ni huduma tano, na nikaeleza juu ya huduma tano. Katika huduma tano, ina maana huduma ambayo imeelezwa kwamba hii ni kubwa kuliko nani nyingine haipo kwenye Biblia. Tulisoma Waefeso 4, inaeleza wazi juu ya habari ya zile huduma tano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukae, msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima ujue matokeo ya jinsi ambavyo unahitaji kuishi, namna ambavyo inakupa mazingira ya unyenyekevu. Lazima huduma hizo tano zinyenyekeane. Nilisema huduma ni tano, lakini karama ni nyingi. Na ndio maana mwingine anaweza akasema mimi nina huduma ya uombaji. Hakuna kwenye Biblia. Vyote hivyo vinazaliwa kwenye huduma hizo tano. Mwingine anasema nina huduma ya kuimba. Kuimba sio huduma, ni karama. Huduma ni tano, karama ni nyingi. Kwa hiyo lazima uweze kujua yote hayo masomo nayosema, yote hayo masomo nayokuambia, ina maana yako kwenye YouTube Ebeneza TV, ukifungulia utaipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyingine nilifundisha juu ya kazi ya miguu ilichobeba kibibilia. Unasikia kwenye Biblia inasema miguu ya waleta injili ni mizuri kama nini. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kiko kwa mtu ni kwenye miguu. Yaani utayari wa mtu kwenda kuihubiri injili. Hata mimi niko hapa ninakufundisha, ni utayari wa kuwa tayari kufundisha. Ambacho kinaleta utayari ni miguu, si kitu kingine. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu umebanwa kwenye miguu, ina maana huwezi kusikika wala huwezi kwenda sehemu yoyote, kwa sababu miguu ndiyo inayoweka utayari wa mtu, inayoweka utayari wa mtu ili uipeleke injili. Kwa hiyo kama utayari haupo, unakuwa umefungwa kwenye miguu. Kwa hiyo ukifungwa kwenye miguu, huwezi kupata kile ambacho Mungu anahitaji upeleke kwa watu au upeleke kwenye sehemu yoyote ambacho unahitaji. Kwa hiyo ukiona huduma yako haikui wala haiendi, ina maana usijaribu kuhangaika na mawazo, usijaribu kuhangaika na mikono, usijaribu kuhangaika na kiuno, usijaribu kuhangaika na kichwa chochote. Wewe hangaika na miguu, ndiyo yenye shida. Kwa hiyo miguu yake ikifunguliwa, ina maana huduma yake imefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Nyingine 12, kichwa chingine nisema namna ya ndoto na tafsiri zake. Namna ya ndoto na tafsiri yake. Namna ya ndoto. Na nikaeleza juu ya habari ya ndoto. Hakuna kitu ambacho kinachowapa watu shida sana hasa kwenye ndoto. Kwa sababu ndoto zimebeba kitu kikubwa sana. Zimebeba jinsi ambavyo zinakueleza jinsi ambavyo unaweza uwe. Na nikaeleza mambo kadhaa wa kadhaa jinsi ambavyo ilivyo kwenye ndoto. Kwa sababu hakuna ndoto unayoweza kuota alafu isiwe kwenye Biblia. Kwa hiyo kila kitu kipo kwenye Biblia. Kuna mwingine anawaza kwamba namna gani somo la ndoto nilivyofundishwa, nimepigiwa simu nyingi sana. Lakini pia nimepigiwa simu nyingi sana kwa sababu ya somo la ndoto. Kwa hiyo ndoto, kila ndoto nilisema kuna ndoto za aina tatu. Kuna ndoto za shughuli nyingi, kuna ndoto za shetani, lakini pia nikasema kuna ndoto za Mungu. Kwa hiyo ni kazi ya wewe kujua hii niliyoota ni ndoto ya shetani, hii niliyoota ni ndoto ya Mungu, hii uliyoota ni ndoto ya shughuli nyingi. Kwa hiyo ndo maana mtu akianza kunisimulia kwenye habari ya ndoto, nitajua kwamba hii ndoto ni ya shughuli nyingi, nitajua kwamba hii ndoto ni ya shetani, nitajua kwamba hii ndoto ni ya Mungu. Ina msisitizo Mungu jinsi anavyokusisitiza. Sitaki kwenda sana hapo, lakini nilieleza masomo yote yako kwenye Ebeneza YouTube. Ukibonyeza Ebeneza kwenye YouTube, Ebeneza TV, unapata hayo masomo. Lakini somo lingine ambalo nilifundisha ni namna ya kushinda umaskini. Hakuna kitu ambacho kipo kwa mwanadamu ni jinsi ambavyo anaweza kashinda umaskini. Kwa nini? Kwa sababu nikaeleza juu ya habari ya umaskini jinsi ulivyo. Unajua, kama hujawahi kuwa tajiri, huwezi kujua uzuri wa utajiri. Na kama wewe ni tajiri hujawahi kuwa maskini, huwezi kujua ubaya wa umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kwa watu kinachowasumbua ni jinsi ambavyo unahitaji kukaa na bajeti yako vizuri, namna ambavyo unaweza ukashinda ukawa tajiri ukaushinda umaskini. Kwa sababu kama unataka ushinde umaskini, lazima uzingatie mambo kadhaa ya uchumi. Mambo ya uchumi yana mazingira mengi, na ndio maana watu wengi wameweza kuwa warokole au watumishi, lakini kwenye swala la umaskini hawajashinda. Kwa nini? Kwa sababu vigezo vyake vinahitaji namna ambavyo unahitaji kwenda. Kwa nini? Kwa sababu kushinda umaskini huwezi ukawa. Nikaeleza siku ile juu ya habari ya talanta. Kuna mmoja alipewa talanta 5, kuna mmoja alipewa talanta 2, kuna mmoja alipewa talanta 1. Wakati wamepewa hizo talanta, watano anavyokuja kukagua yule mkaguzi alikuta amezalisha talanta 5. Wa pili alikuta amezalisha talanta 2, imezaa talanta 2 zingine zimekuwa 4. Yule wa tatu alikuta aliyepewa talanta 1 akakuta ameifukia, ameenda kuifukia ile talanta. Kwa nini? Kwa sababu akasema, nagundua wewe mkali sana. Kwa hiyo alivyokuja yule mkaguzi akaamua kuchukua ile talanta na kuwapa wale wengine. Ndio maana kwenye Biblia inasema aliye nacho, uliye nacho kidogo utanyang'anywa. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo umejikatia tamaa, vile ambavyo unacho kidogo.
Kumbe hicho kidogo kinaweza kikakupa matokeo ya kupata kikubwa. Wakati huo kuna wewe unataka kuwa tajiri. Unaweza ukawa tajiri, wewe una maskrini ndani, una maskrini ndani, una matachi, masimu ya bei kubwa ndani. Wewe hutaki kuwa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu utajiri lazima uzalishe kitu. Kwa maana hii ule mstari unatuambia kwamba hata ukiwa na vitu hivyo ambavyo ni vichache haviwezi kukuletea matokeo sahihi. Lakini ukiwa na vitu ambavyo umebeba fedha, ina maana zitakupa matokeo ya kupata huo utajiri. Kwa hiyo kama unavyo vichache, ina maana huwezi kupata, na ndio maana unanyang'anywa. Lakini ni haki yako uwe tajiri. Huwezi kuwa na matumizi makubwa, unaenda kwenye mahoteli makubwa alafu fedha huna. Huwezi kuwa tajiri kwa sababu utajiri wako utatumia, yani huwezi kuwa tajiri kwa sababu vile inavyotaka kuchipua, kwa sababu hakuna fedha kubwa wala fedha ndogo, ila fedha yoyote inaanza ndogo ili iwe kubwa. Kwa hiyo kama ukishindwa kuwa mwaminifu kwa hako ulikonako kadogo, unajua huwezi kuwa tajiri. Ina maana hata fedha kubwa huwezi kupata. Kwa nini? Kwa sababu utajiri unakuja kwa jinsi ambavyo unahitaji kuja, kwa sababu ni haki yako wewe kuwa tajiri. Wewe uliye mwana wa Mungu na wewe ambaye hujaokoka. Najaribu kueleza hivi, lazima uthamini sana mtaji. Usipothamini mtaji huwezi kupata fedha. Kama Mungu anapitisha kwako 10,000, anapitisha kwako 100,000, wewe unapita 100,000 unanunulia wax. Inapita 200,000, wewe umenunulia simu ya kutachi. Kesho naamka huna kitu. Huwezi kuwa tajiri. Wewe unaenda kuvaa vitu vya gharama kubwa wakati huna hela, huwezi kuwa tajiri. Kwa nilieleza kwa upana zaidi kwenye hili somo namna ya kushinda umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ndo maswali yangu ambapo nilipofikia hayo vichwa vichache ambavyo nilivyovichambua kwenye mambo ya utumishi, hasa hayo masomo yaliyopita. Na ninasema masomo yangu hawezi kufanana kwa sababu kila siku Mungu anajifunua kwenye somo lingine. Kama anajifunua kila siku kwenye somo lingine, lazima yapishane. Kwa nini? Kwa sababu usijaribu kuwakasirikia wanaosema tunatumia maji, tunatumia mafuta. Usijaribu kuwakasirikia. Unaelewa kwa nini? Kwa sababu kitu kilichopo pale, yani ule ni ufunuo. Sasa ufunuo huwa hautokei. Ufunuo ukijirudia ni bahati, lakini ufunuo ukitokea unakuwa umeshatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama ufunuo unajitokeza alafu unaweka kwamba, ina maana ni kama basi, mimi najua kwamba ufunuo unaweza kuwa umetoka ukasema kunyweni maji alafu tapona, alafu kanywa maji ukapona. Lakini ufunuo unatokea mara moja. Ukitokea mara mbili, okay, hiyo ni kitu kingine, lakini ni mara moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wewe ambaye ni mtumishi ambaye unahitaji kujua, ndiyo masomo ambayo tunahitaji kwenda kulingana na Roho Mtakatifu jinsi anavyofundisha. Mwingine anasema kwa nini mtumishi unafundisha kwa muda mfupi alafu nani? Kwa sababu tunayo nusu saa ndiyo tunayofundisha humu kwenye madhabahu ya Tunduma FM. Kwa hiyo lazima tuiletee mazingira, na ndio maana ukitaka kurudia somo linakuwa liko kwenye YouTube Ebeneza TV.
Naam, msikilizaji, ni saa 3 na dakika amini saa 4 na dakika 10 hivi sasa. Tunazo dakika 16 pekee. Mtumishi wa Mungu amekupitisha kwenye mafundisho ambayo amewahi kukufundisha kupitia hapa hapa Tunduma FM. Amekukumbusha pia karibu masomo 12 ambayo amepita moja baada ya lingine, akikukumbusha kile ambacho Roho alimsukuma kusema na wewe kupitia madhabahu hii ya Tunduma FM, lakini pia na Ebeneza TV. Na hivi sasa mtumishi wa Mungu, kutokana na muda uliobaki, turudi kwa msikilizaji huyo ambaye yamkini sasa ndo anaanza kukumbuka na pengine kuanza kuyatafuta mafundisho haya ili ayarejelee kwa ajili ya kujifunza zaidi, hususani kwenye eneo hili la umasikini. Naona ni eneo ambalo mara nyingi watu hata ambao wanatumia viambata wanawashikia hapo kwa kuwa wanaombea zaidi mafanikio, lakini kumbe wakati mwingine huhitaji hata kupakwa hivyo vya kupakwa ama kuombewa, inahitaji tu upate elimu ya kimungu namna ya kufanikiwa, si ndivyo?
Ndiyo.
Naam. Kwa wakati huu baba, karibu tena msikilizaji ambaye pengine kwenye masomo hayo atahitaji kupata kupiga simu hapa, nambari yetu ni 0737 45 10 45 0. Nambari ya kupiga simu moja kwa moja ni 0737 45 80 10. Hiyo ndio nambari yetu hapa, lakini kwa wewe wa kupiga wa ujumbe mfupi ni 0733 21 80 77, 0733 21 80 10. Unaweza ukaandika ujumbe wako kile ambacho ungetamani kufahamu kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Karibu sana wakati tunaendelea kusubiri yule mwenye swali. Karibu baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la leo kwa ufupi ni juu ya habari ya unyenyekevu. Au unyenyekevu una majibu kwa Mungu. Mambo wa Pili wa Nyakati 7 ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi. 15 inasema, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikilizwa, maombi yangu yatasikilizwa, maombi ya watu waombao mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lakini Mathayo 19 ule mstari wa 24, kuna watu wanajiuliza maswali, ni vigumu tajiri kuingia mbinguni, lakini neno la Mungu linasema Mathayo 19 ule mstari wa 24, nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. 26 hiyo hiyo Mathayo 19. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa mwanadamu inawezekana, kwa Mungu inawezekana. Kwa hiyo kunyenyekea ni zaidi ya vile ambavyo unahitaji kupata kile ambacho Mungu anasema atasikia na kuachilia kile unachoomba. Kwa hiyo kama ni zaidi ya hicho ulichoomba, ina maana Mungu yuko tayari kumsikia mtu, lakini sio kwenda. Kwa hiyo kazi iliyopo ni unyenyekevu. Nyenyekea kwa Mungu vile ambavyo Mungu anafanya. Na ndio maana tupo hapa kwa sababu ya vile ambavyo Mungu anatufanya tuwepo hapa na kunyenyekea kwake. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu kunyenyekea, kwa sababu ndiko kunakotupa matokeo hayo unayoyaona.
Amen.
Amen.
Na msikilizaji, nambari yetu nairudia tena kwa wewe ambaye ungetamani kupata pengine ufafanuzi kwenye mafundisho ambayo anaendelea nayo na ambayo amewahi kufundisha kupitia madhabahu hii. Leo yuko hapa moja kwa moja ama live akizungumza na wewe mtumishi wa Mungu Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Nambari ya kupiga simu ni 0737 45 03 10, 0737 45 03 10. Hiyo ndio namba ya kupiga simu hapa kwa lolote unalotamani kufahamu. Na kwenye okay, naona Ameondoka. Piga simu yako ukiwa eneo zuri na sisi tutakupokea hapa na utakaribishwa moja kwa moja kwenye le jambo ambalo ungetamani ufahamu kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Wako ambao mchungaji wanakwenda kwa miungu kama ulivyosema kwenye moja ya mafundisho yaliyowahi kupita, kwa miungu kwa maana waganga wa kienyeji wanakwenda wakiaminishwa kwamba watapata utajiri, na wakifika huko masharti wanayoambiwa wengine ni ya kawaida tu, anakuambia usile nyama, usile kitu fulani, anakutajia vile vitu vinavyochukua hela nyingi usile alafu baadaye ukajibana hivyo ukafanikiwa. Unaweka imani kwa yule mtu ama kwa yule mganga aliyekuaminisha kufanya hivyo. Hii imekaaje katika kiroho, imekaaje hii?
Hapana, ni kwamba shida ambayo ipo ni kwamba mganga anacheza na psychology ya mtu. Na kwa sababu ile ni miungu mingine, kwa sababu nimeenda mara kadhaa kwa waganga na kuwahubiria Injili, na kwa sababu ndani yako ukisha okoka, ina maana hakuna kitu ambacho kinaweza kikakudhuru wala kikakufanyia kitu chochote. Kwa hiyo ni kwamba ucheki mazingira ya yule mganga jinsi yalivyo, unagundua mazingira ya yule mganga sio mazingira mazuri, ni mazingira ambayo yana shida sana sana sana, lakini anakudanganya, anasema eti itakuwa hivi. Ni kitu ambacho hakipo, ni kitu ambacho ni never, ni kitu ambacho hakiwezekani. Bidii yako kama hujatengeneza vizuri na Mungu, ni muda ambao unahitaji utengeneze vizuri na Mungu ili kuletea matokeo sahihi ambayo yanakuletea kile ambacho Mungu anakikusudia kuwepo. Kwa sababu utajiri upo tena vizuri, kwa sababu ndio tunauishi. Ndio tunauishi.
Sawa. Basi msikilizaji, bado na kusisitiza kwenye kile ambacho ungelitamani kufahamu hapa, na wewe ambaye umefuatilia masomo haya hapa redioni na hata huko mtandaoni, na ulikuwa na maswali juu ya hayo masomo yote, wakati ni huu sasa tunapoelekea mwishoni, unaweza ukapiga simu yako ama ukatuma ujumbe wako nasi tukausoma hapa. 0737450310 namba unaweza ukapiga, lakini nambari ya ujumbe mfupi ni 0733 21 80 77. Mtumishi wa Mungu, tuendelee.
Tuna kwa mazingira mengine sasa ambayo watu hawajuagi ni hiki, ni kitu kama kifuatavyo. Kwa sababu katika ulimwengu wa giza vitu ambavyo wameviandaa, wanaandaa kitu ambacho umewahi fikiri kwamba wewe uko kwenye biashara yako, alafu kuna jini ambalo linafunga biashara yako ili wateja wasipite. Unakuta kwa mataifa wanapita, kwa ambao hawamjui Mungu wanauza kuliko wewe ambaye unayemjua Mungu. Kwa hiyo lazima ujue matokeo ambayo yanahitaji kujua. Maana kuna jini moja ambalo linaitwa Yabiliuni. Ni jina ambalo hufunga wateja katika kazi yako. Kwa hiyo kama jini hilo ndilo linalofunga wateja, hawezi kuja kwenye kazi yako, kwa sababu ni kazi yake kufunga ili wateja, kuzuia wateja ili wasiingie kwenye biashara yako. Na wewe uliye mtumishi unaona ni jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida. Kwa hiyo lazima ukae ukitambua, lazima ukae ukijua namna ambavyo unahitaji kuenenda, kwa sababu neno la Mungu linahitaji nguvu, linahitaji uweza, linahitaji kujikana. Na ndio maana sisi hatujali shughuli zetu, tunachojali sana vile ambavyo Mungu anafanya. Mwingine anataka kushangiliwa, kushangiliwa sio kesi. Mwingine anataka, ina maana vile ambavyo yupo sio kesi, lakini tunataka kujua kwamba hayo mengine, kuna jini lingine inaitwa Mfilisti. Ni jina ambalo linakufilisi. Kwa nini linakufilisi? Kwa sababu linaweza likapita likakupa jinsi ambavyo umepata fedha, lakini linakupa shida nyingi ambazo unajishangaa hizo shida ndizo ambazo unaendelea kuzitumia, zile fedha zinaisha zote. Kwa nini? Kwa sababu ni jini Mfilisti. Umepata hela, wagonjwa.
Kama wagonjwa wamejaa, unakuta umepata hela alafu zinaishia kwa wagonjwa. Mara huyu anaumwa, mara huyu anaumwa. Kwa nini? Kwa sababu ni shida ambayo nguvu za giza zinapanga hiyo program. Na ndio maana unakuta wewe ambaye umeokoka, unakuta saa nyingine mlikuwa mnashindana kwenye uchumi, ghafla wewe umeingia kuokoka, alafu unakuta hakuna kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo majini yanafanya kazi yake ili tu kwamba kukufungia mlango ili usiwe tajiri, ili usipate mafanikio ya Mungu. Kwa hiyo usipopata mafanikio ya Mungu ni kwamba ndani yako kinachokuja ni kukata tamaa. Kwa ukishakata tamaa, ina maana hakuna kitakachoendelea tena.
Naam, kwenye laini ya simu kama unatusikia, habari za wakati huu. Kwenye laini ya simu, halo. Tunduma FM, halo. Ndio, kaa sehemu nzuri, unasikika, karibu. Halo. La, naona maelewano hayako vizuri, tafuta sehemu nzuri zaidi. Lakini wakati mtumishi wa Mungu anaendelea hapa na tukiwa tuko mwishoni mwishoni kwenye ujumbe mfupi, huyu anasema nimefuatilia mafundisho ya mwisho aliyotukumbusha mtumishi wa Mungu likiwemo tutia hata kwenye umaskini. Anasema Mungu akubariki kwa kufunulia hayo na kutufundisha. Asante. Lakini huyo anasema kutumia mafuta kuponya sio dhambi. David Beni yuko kule Mbebe Ileje. Kutumia mafuta kuponya sio dhambi. Sijajua alikuwa akiwa analenga kitu gani, pengine kama katika moja ya mafundisho umetaja kitu kama hiki, sijafahamu, lakini kwa kuwa yuko hapa atatuambia. Huyu anasema mtumishi, asante sana, lakini anasema napenda kujua kuombewa mpaka upewe mafuta au chochote, bila hivyo siwezi pona. Anaitwa Eddie Njela, ameandika hivyo. Sawa, tukusikilize hata wewe pia kabla sijamruhusu mtumishi wa Mungu kwenye laini ya simu. Halo. Haya, naona kwenye upande huu bado masuala ya kimtandao hajakaa vizuri, lakini Bwana Eddie tunakushukuru, tumeona ujumbe wako. Anasema huyu anasema mtumishi wa Mungu, nimekufuatilia sana mafundisho yako, vipi nawezaje kutumia njia gani ili kujitoa kwenye vifungo vya kifamilia? Ameandika ujumbe huo. Pengine moja ya hoja za wasikilizaji hawa, Pastor, mtumishi wa Mungu mwalimu, kama unaweza ukawa na majawabu yake. Yuko yule anasema pasi na kupakwa mafuta, anasema kupakwa mafuta ni dhambi, yani kutumia mafuta sio dhambi. Lakini mwingine anasema je, hawezi kupokea uponyaji mpaka apakwe mafuta? Na mwingine anauliza anawezaje kujitoa kwenye vifungo vya kifamilia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kupakwa mafuta, yani kwamba hatulijibi moja kwa moja jinsi ambavyo ilivyo. Nimesema ufunuo ni ufunuo, yani ufunuo ukitokea sasa ufunuo huo haujirudii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama ufunuo haujirudii, ni kwamba kama ufunuo umetokea, yani kwamba okay, leo paka mafuta, ni kwamba ni ufunuo umejitokeza kwako. Lakini kwenye kuponya ni kwamba ina maana kuna watu nawaombea kwenye simu wanapata uponyaji. Kuna watu nawaombea kwenye, wengine wanakuwa wamezimia kabisa, na maana wako wamepoteza fahamu, lakini wanawekea simu wanapona. Kwa hiyo sio kwamba ina maana kwamba huwezi kupata uponyaji kama nani. Uponyaji yani uko live, kwa sababu Mungu yeye ametupa kitu original ambacho nikisema kinatokea. Na ndio maana watu wapo wengi ambao saa nyingine wanajaribu kufanya kwamba labda huyu sio nani, lakini unapata majibu ambayo yanakupa matokeo ya kile ambacho kinachokusumbua. Kwa hiyo kupakwa mafuta ni kwamba unaweza Kama ufunuo huu umetokea, lakini sio automatic, sio kila siku, au kwamba umekunywa maji eti nani, ni ufunuo ulitokea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukitokea ufunuo huwa kujirudia ni kazi.
Mm. Naam, msikilizaji, bila shaka umeelewa kwa mwalimu hapo. Na wakati mwingine unaposoma Biblia Agano la Kale, unapoona mafuta kwamba alitiwa mafuta ama alipakwa mafuta, ile ilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya, kwa maana kwamba kumiminiwa Roho Mtakatifu. Kwa sasa ni mafuta. Mtu anapokuambia ametiwa mafuta, maana amejazwa Roho Mtakatifu, anaye Roho wa Mungu ndani yake. Lakini kwa kile ambacho anakizungumza kuhusu uponyaji, kwa maana kwamba kuna watu wanaamini kwamba ukipakwa mafuta ndio unaponywa. Kama ni ufunuo huo, basi Mungu amesema huyu mgonjwa ama huyu mwenye tatizo hili apakwe mafuta, sawa. Na ni mafuta gani sasa, jambo lingine. Lakini mwingine anaweza akaponywa mwingine tu kwa maji, inawezekana. Kwa mfano tunaona kwa Yesu, si ndivyo mwalimu, kwamba alimsiriba matope kipofu mmoja akapokea uponyaji, lakini hatukumuona Bartholomayo kule akimpaka matope.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yeye alisema tu inuka nenda.
Ndiyo.
Mwingine alisema tu imani yako imekuponya.
Imekuponya.
Kwa aliponya watu, lakini kwa jinsi mbalimbali.
Mbalimbali, ndiyo.
Kwa hakuwasiriba wote matope.
Ndiyo, ndiyo.
Yule aliyetokwa na damu miaka 12 hakumpaka matope.
Yes.
Mtoto wa Yairo kule.
Yes, alitamka tu ikawa tayari.
Kwa unajua alitamka tu mambo yakatokea. Kwa hiyo kama ingekuwa kupakwa matope ndio uponyaji, basi Yesu angesiriba watu matope kule.
Yes, tungeona kila sehemu Yesu anamweka matope, huyu anamweka matope.
Matope.
Sasa kila mmoja alienda kwa upako wake, yani kwa ufunuo ambao Roho Mtakatifu anamuongoza yule mtumishi.
Naam. Amen.
Ndio.
Muda sio rafiki sana mtumishi wa Mungu, lakini nipitie watu watatu hapa kwenye ujumbe mfupi. Naona kwenye upande wa simu hapa mtandao hujakaa vizuri, hatuelewani. Huyu ni Yohana Simkonda, yuko okay, wote walikuwa wamehoji kitu kama hicho. Lakini Elisha Siame kutoka Mpanda, anasema kutoka Mpakani, yeye anaswali Yesu nadhani sijafahamu kwa nini wanaelekeza maswali ya namna hii. Nilifikiri watu wangetaka kufahamu kuhusiana na kile ambacho mwalimu alikuwa anakifundisha na kukumbusha kwenye masomo yaliyopita. Lakini haya, Yesu alipofunga siku 40, siku ya mwisho njaa ilipomuuma alihudumiwa. Je, alihudumiwa kwa njia gani? Sijui swali kama hili sijafahamu, lakini asante kwa ujumbe wako. Asema Bwana Yesu asifiwe, naomba maombi. Hapa pana maombi, anaomba maombi, ndoa yake inamsumbua, naomba maombi kwako mtumishi wa Mungu. Na huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, mimi naomba msaada, nina mpango wa kujenga nyumba na mawazo hayo yapo kichwani, lakini inatokea siku naota ndoto nimeshajenga. Hiyo ni ndoto ya Mungu au ni mawazo ya shetani? Anaitwa Michael Matatia, yuko Mwanda, ameandika hivyo kwenye lile somo lililowahi kufundisha baba la ndoto.
Ndoto, la ndoto ya.
Naam, la ndoto.
Ameota, anaota amejenga nyumba.
Kwanza ana mawazo ya kujenga nyumba. Amesema ana mawazo ya kujenga nyumba, lakini akilala anaota tayari kajenga. Hizo ndoto je, ni chanzo chake ni Mungu ama ni shetani ama ni mawazo, kwa kuwa liko kichwani hilo jambo?
Chanzo chake ni Mungu.
Mm.
Kwa sababu vile ambavyo anawaza na maana ndivyo ambavyo Mungu anajaribu kumdhibitishia.
Mm-hmm.
Lakini namna gani unajenga ndipo ambapo unahitaji na maana kusimama hasa kwenye neno, kusimama kwenye kile ambacho unahitaji kusimamia.
Mm. Mm.
Kwa sababu na maana kama ndani yako huwezi kufikiri kuwa tajiri, huwezi kuwa tajiri.
Mm. Mm.
Kama ndani yako huwezi kufikiri kuwa tajiri, huwezi kuwa tajiri. Kwa hiyo kama ndani yako unafikiri kwenye kujenga, alafu na katika Roho Mtakatifu unajithibitisha, inaenda kutendeka, kwa sababu Mungu yuko tayari kukujibu kile ambacho unahitaji kufanya.
Mm.
Na hakuna mtu ambaye Mungu haruhusu, au Mungu sio wa kuona kwamba usiendelee.
Kwa sababu Mungu ndo maana tunakuwa kutoka watoto tunakuja watu wazima, tunakuwa kwa sababu Mungu lengo lake kwa mwanadamu anataka kila siku aongezeke, na ndio maana anasema kutoka utukufu kwenda utukufu. Kwa hiyo kama mtu hawezi kukua, ndio maana hata watoto ukiona hawezi kukua wanatafuta lishe, wanampeleka hospitali. Kama na wewe huwezi kukua kwenye mambo ya Mungu, ina maana kiroho chako kina shida. Ila kwenye hilo kwamba ina maana lazima upewe hilo, ni kwamba ina maana anataarifiwa kwamba ina maana nyumba iko hivi, lakini anahitaji ina maana yeye kusukuma na kukaa vizuri na Mungu, jinsi ya uaminifu wa Mungu, ili Mungu anyenyekee chini ya mkono wa Mungu, ili Mungu aweze kuyatimiza haya ambayo anayoyaomba na anayoyafikiri.
Asante sana Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga, tumefika mwisho na pengine nikupe dakika moja sasa kwa ajili ya kuzungumza na msikilizaji huyu na kumwachia mawasiliano yako na pengine nini ambacho kinafuata tutegemee kwenye Jumatano ijayo. Karibu sana.
Mpaka sasa nashukuru sana Njebara. Mpaka sasa sina hata somo la kusema Jumatano nitakuwa na somo gani. Kwa nini? Kwa sababu sitaki kwenda kwa mazoea. Nikienda kwa mazoea, unajua ukikaa kwa Mungu ndipo ambapo utaona nidhamu ya Mungu ni muhimu kuwa na nidhamu. Kwa sababu aliyeniokoa ni Mungu. Kwa hiyo nahitaji kuwakilisha kilicho cha kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima hicho kitu ujue. Lakini mwingine aliuliza juu ya habari ya miungu. Nimjibu kwa dakika nusu dakika kwamba ili kujiondoa lazima umeokoka, lakini ukishaokoka unajiondoa tu kwenye miungu, wala hapana shida yoyote. Unaondolewa tu kwenye miungu.
Yaani ukiokoka ndio ushavunja mkataba na Mungu.
Yes.
Okay.
Lakini sasa kwenye kuokoka, na neno linasema saa ya uokovu ni sasa. Kwa hiyo unahitaji na maana kuwa na Mungu. Watu wengi wanashindwa kukaa kwenye uokovu kwa sababu unajishangaa hapa hapa, yani ni wachenga chenga. Ndio maana hakuletei majibu sahihi. Mwingine anajua labda kufunga ndo basi Mungu atajibu. Anajishangaa anafunga siku 10, siku 5, siku 2, siku 1, lakini bado hapati majibu. Kwa nini? Kwa sababu tafuta kunyenyekea kwa Mungu. Kwa hiyo mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, nikushukuru kwa ajili ya kufuatilia, lakini namba yangu ya simu 0753 697 281, 0753 697 281. Haya tunaongea ni kwa uchache, lakini ukitaka kwa urefu na kwa upana zaidi, kumbe unapiga simu, ni rahisi kuwasiliana ili tu upate kile ambacho Mungu anakukusudia. Lengo kubwa ni kuona wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM huonewi. Kama huwezi kuonewa, ndicho ambacho nachotaka.
Amen.
Amen.
Asante sana msikilizaji. Huyo ni mtumishi wa Mungu Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga ambaye unamsikiliza kila Jumatano saa 3:30 mpaka saa 4 kamili usiku. Na leo tulikuwa naye hapa kuanzia majira saa 3:24 mpaka hivi sasa ni saa 4:35 kwa saa za Afrika Mashariki. Amekukumbusha kile ambacho amekifundisha kupitia madhabahu hii na kile ambacho unaweza kukipata mtandaoni kupitia mtandao wake wa Ebeneza TV na hapa Tunduma FM. Mimi ni kushukuru sana na usikose kufuatilia tena mafundisho yake siku ya Jumatano saa 3:30 usiku. Nikushukuru sana mwalimu na karibu tena wakati mwingine.
Amen. Mungu akubariki sana.